Mimi naitwa Mr. Countdown Millard Ayo na hii ni Ayo TV bana, millardayo.com. Niko na mwanangu homeboy since day one, anaitwa Perfect Crispin, eh? Jina lake ni maarufu sana kupitia airwaves za Clouds FM, lakini pia sasa hivi linaanza kuwa maarufu kupitia ujasiriamali, tena ujasiriamali wa nguvu ni car wash. Car wash pekee ambayo nimetoka nimezaliwa, car wash pekee ambayo nimeenda alafu unakuta menu, yani unapewa karatasi kabisa unachagua. Umeona bana menu hiyo, eh? Inaitwa Perfect Car Wash, eh? Inaitwa Perfect Car Wash Express na iko Sinza, Dar es Salaam. Kabla ya kufika Afrika sana, tukiwa unatokea Bamaga, ukianza kuangalia upande wako wa kushoto unaiona. Perfect, inakuwaje mwanangu?
Poa poa brother, what's up?
Uko fresh kabisa?
Kama kawa.
Bana, nimefurahi sana ndugu yangu. Nakumbuka tuliongea kama wiki mbili zilizopita, ukaniambia una car wash. Idea yangu mimi kichwani nikawaza, itakuwa ni sehemu moja ndogo tu ya kujibana kwa sababu mjini hamna maeneo. Lakini nilipokuja kuona hii investment na eneo lilivyo kubwa na kuvutia, nimefurahi sana. Hongera.
Asante sana brother, nafurahi pia umekuja kushow up na nini. Unajua mimi nakubali sana kama brother kwa hatua ambazo umepiga, so nimefurahi kuja kunisupport kijana wako, umeona pia kitu ambacho nimefanya. Unajua watu wa kaskazini hatujatumwa kuja kushangaa, tumetumwa kuja kutafuta pesa.
Bana.
Yeah.
Sawa. Hii idea ulikuwa nayo kwa muda gani?
Of course hii idea nilikuwa sina. Bahati nzuri nilipata kwa my brother, owner wa Club Next Door, namzungumzia King Solomon. Ndio alinipa idea kwa sababu mimi nafanya kazi Club Next Door pale, nakuwa na MC kitu kinaitwa Extreme Sunday kila Jumapili. Alinipa idea akaniambia, mdogo wangu, sasa hivi ulivyo usitegemee sana kazi ya radio. Unajua haya mambo yanaweza kaja kabadilika baadaye. Itabidi uwe na kitu chako, lakini njia nzuri ambayo naweza kukusaidia, hebu jaribu kufungua car wash. Lakini akaniambia kitu kimoja ambacho kitakusumbua wewe ni kodi. Tuna kweli, si unajua vijana wa kisasa sasa hivi yani kusave inakuwa ni tatizo sana. Lazima uishi vizuri, uendeshe vizuri, kutetea status yako na vitu kama hivyo. So brother, mshahara wake ananipa ni mzuri sana. Akanambia ukisave hapa lazima utafungua car wash. Na of course nimesave save nikapata mshahara wangu vizuri, nikaja nikaekeza kwenye car wash.
Bwana, hongera sana.
Asante sana.
Na hebu niambie, mimi najua vijana wengi sana wanatamani kufanya vitu lakini inakuwa ngumu sana. Ugumu wako wewe ulikuwa kwenye nini kuanzisha car wash?
Ugumu wangu ulikuwa ni kwenye kutafuta kodi na eneo. Unajua eneo ni muhimu sana kufanyia biashara. Maana unaweza kupata eneo la ndani ndani, unaweza kupata eneo la ambalo sio rafiki kwa mazingira ya watu kufika haraka. Mimi nahisi mpaka nimefikia hapa it's a blessing brother. Yaani unajua hii sehemu nimekuta imetengenezwa, nimenunua kwa bei rahisi baada ya watu kushindwa kuendeleza hii biashara. Nimepata sehemu nzuri barabarani kabisa. Unajua zile vifaa nimepata kwa bei rahisi. Yaani it's a blessing. Yaani mwenyewe sikuamini kama naweza kufanya kitu kama hichi hapa. Yaani namshukuru Mungu kama kijana nimeweza kufungua, na lengo langu hasa ni kuonesha young generation kwamba yo hii inawezekana. Nimegundua vijana wengi sasa hivi wa mjini wa kisasa ambao pia tupo nao katika maisha yetu ya kawaida wanashindwa kufanya vitu kama hivi hapa kwa sababu wanajipa majukumu mengi sana. Kijana kama mimi unataka sasa hivi uoe, unategemea kipato kimoja, kusave pia inakuwa ni ngumu, unajua zile. Kwa vitu kama hivi inakuwa labda unazidi kuviota, unasema utakuja utafanya utafanya. Lakini nilipopata idea nikasema yo I wanna do this. Na kweli nilipofanya hivi nikawa natafuta sehemu, na bahati nzuri zaidi mtu ambaye anaweza kusaidia kupata eneo ni mjasiriamali mwenzangu, namzungumzia Mark Juice. Ananiambia bwana, kuna sehemu fulani unaweza kuipata. Na nikaja nikaifuatilia kweli, nikakuta, nikaenda kuilipia.
Hongera sana.
Asante sana.
Bana, mtu akija sasa hivi kwenye hii car wash anapata nini na nini ya ziada? Kwa mfano mtu amekuja kuosha gari, anapata nini na nini cha ziada?
Kama sasa hivi ukija siku ya leo ambayo ilikuwa ni ya uzinduzi, kuna menu ambayo inakuonyesha madaraja ambayo unataka kuosha gari yako. Express ni daraja ambalo unaosha ndani ya dakika 15 unaosha gari yako ndani na nje, unaondoka faster. 15,000 kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvipata, unafanyiwa waxing, unapigiwa polish, air freshener, vacuum, ambayo 15,000 unapata na barbecue.
Bana.
Yeah, ambayo pia 20,000 vile vile vinaongezeka vitu vingine ambayo pia na barbecue. Yaani kuanzia 15,000, 20,000 mpaka super wash, ambayo hiyo super wash unatoa viti vyote, unakausha, makochi, kila kitu, ambayo ni 150,000, ambayo pia inakuwa na barbecue.
Bana.
Yeah.
Kwa hiyo mzee unakuwa unapiga nyama choma nini, kuku, nyama za ng'ombe.
Of course, kama pale unavyoona sasa hivi pale kuna mbuzi, kuna mishkaki, yani mtu anakuja kuosha gari yako, unakaa hapo unakula mbuzi, na hii haitakuwa labda kwa leo tu kwa ajili ya uzinduzi. Sasa hivi tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo nitakuwa nafanya kila weekend ya Jumapili, nitakuwa nafuturisha ndugu zetu hapa. Yeah.
Hem niambie kuna maisha gani magumu ambayo uliyapitia kitambo sana na inawezekana vijana wengi pia wanayapitia?
Maisha magumu mimi napitia kila siku. Unajua sikufichi brother. Unajua vijana ambao tunaaso kwenye level moja Ndio wenye roho mbaya. Hatuwezi kusapotiana for the love. Tunachekiana, tunajua zile huyu ananicheka sababu tunajuana, tunachekiana, lakini kusapotiana kuwa ni ngumu sana. Ndio maana yani mimi nakuwa napitia vitu vigumu sana kwa sababu yani hata kufanya kazi na mtu sasa hivi, yani kumpata mtu loyal ni vigumu sana. Kwa hiyo hicho ni kitu changu natamani sana nionyeshage vitu vyangu ambavyo nataka kuvifanya, sema kuwapata watu ambao wako loyal, kuambia yo tuanzishe tufanye hiki, inakuwa ni vigumu sana kwangu mimi. So mwisho wa siku namwaga, ngoja mimi nifanye mwenyewe tu. Yani mimi niko mae, kama nikifeli nikifeli. Ndio maana nimefungua car wash. Kwa hiyo yani nimeona mimi nafungua kama nitakuja kufeli, lakini najua kabisa mimi kama kijana katika ijifali nikuja nikafunguaga mzigo wangu.
Sawa.
Yeah.
Kuna vitu gani ukikaa unamshukuru Mungu sana kwa sababu kama amekubadilisha hivi? Kuna maisha gani ulianzia from the scratch yani labda ulishawahi kufanya kazi moja yani mpaka leo hii ukikaa nyuma unasema lazima umshukuru Mungu sana kwa alipokutoa na alipokufikisha.
Brother, yani it's a blessing. Mimi namshukuru Mungu kila hatua ambayo nakuwa napiga kila siku. Nikiamka namshukuru Mungu, nikilala namshukuru Mungu, kila sekunde ambayo nakuwa na hatua nayopiga namshukuru Mungu kwa vitu ambavyo napitia. Yani kama kufungua, yani it's a blessing. Unajua kupata vitu kwa bei rahisi, yani ni baraka hizo. Kukutana na watu ambao wanaweza kukusupport kwenye movement zako, hiyo ni baraka. Yeah.
Bana, hongera sana mwana.
Asante sana brother yangu.
Shukran. Na unafungua saa ngapi car wash, unafunga saa ngapi?
Car wash kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku, na sasa hivi tutakuwa tuifanye mpaka saa 8 labda za usiku, kwa sababu mna car wash Dar es Salaam ambayo inafanya mpaka usiku wa manane. Sisi tunafanya mpaka usiku, tutafanya kwa usiku wa manane kadri siku zinavyokwenda, kwa ajili pia labda mtu umetoka kwenye vikao vyako, labda uko kwenye sherehe, labda weekend unakuja kuosha gari yako usiku, kesho asubuhi ukienda kazini na kuwa ni safi kabisa. Yeah.
Hiyo safi sana. Shukran sana.
Asante sana bro wangu Ayo kwa kuja kunsupport Perfect Car Wash Express pande za Sinza Afrika sana.